Kila mtendaji wa umma kuna viapo ambavyo tumekula. Tuna kila sababu ya kuendelea kuvisimamia vile viapo ambavyo tumekula ili kila mmoja abaki kwenye yale maadili ambayo ndiyo yanayosimamia. Wajibu wa kupinga rushwa, iwe ni rushwa ya ngono, iwe rushwa ya fedha na aina zingine zote za rushwa ambazo zipo. Kwa hiyo niwakumbushe wanafunzi wajibu wao.
Naitwa Zainab Bakari, ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga. Lengo la kongamano hili ni kuangalia umuhimu wa rushwa au mapambano dhidi ya rushwa katika vyuo vyetu kwa ujumla. Lakini tumefanya leo kwa sababu leo ndio maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu. Naitwa Zainab Bakari, ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga. Tunapozungumzia rushwa ni kitu kipana sana. Si kwamba katika vyuo kuna rushwa ya aina moja. Rushwa zote ambazo tunazifahamu zinaweza kuonekana au zinaweza kupatikana vyuoni. Kwa hiyo tunapowapa elimu, tukumbuke kwamba hawa ni vijana wetu ambao kesho tunategemea ndio watakuwa wajenzi wa taifa hili. Kesho tunategemea watakuwa akina baba, akina mama wa familia, akina mama walezi pia, na kama mnavyofahamu mama huwa ni mlezi. Kwa hiyo tunapotoa elimu, tunafanya haya makongamano, ina maana kwamba tunayazungumzia dhana ya rushwa kwa ujumla, ili kila mtu aliyoko hapa, kila mwanafunzi, hata na walimu, hata na sisi tuweze kuona kwamba ushiriki wetu hasa ni upi katika mapambano dhidi ya rushwa. Ushiriki wetu ni upi au tufanye nini ili kuhakikisha tunamaliza tatizo la rushwa katika vyuo vyetu vya elimu ya juu na kati.
Kwa majina naitwa George S. Malima, ni msajili wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi na huduma, chuo cha VETA Tanga. Masuala ya rushwa ya ngono vyuoni hapo, hata hapa VETA Tanga yapo, ingawaje ni vigumu kutoa takwimu, lakini kwa sababu ni vitu ambavyo vinasikika, unakuwa huna ushahidi, lakini rushwa za ngono vyuoni zipo sana. Tunakabiliana nazo kwa kuwasisitiza wanafunzi wajitambue, hasa jinsia ya wasichana wajitambue, na tunashukuru wenzetu wa TAKUKURU ambao wameona ni vema kongamano lao la rushwa kuja kulifanyia hapa chuoni.
Yetu kwa kushirikiana na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaendelea kupinga na kusisitiza kuwa tupinge rushwa katika nchi yetu.
Tunajua.
Lakini kwa vyuoni pia rushwa za ngono kwa wanafunzi zipo, tena ni nyingi, hata ni nje ya chuo pia zipo. Tukisema ni ndani ya chuo, huenda labda ni mwanafunzi akiwa anahitaji maslahi fulani kutoka kwa mwalimu ambayo anajua kabisa hawezi kupata. Kwa hiyo hivyo inamlazimu kuwa afanye kile kitendo ambacho si sahihi kwake, na akijua kabisa ile ni rushwa mojawapo, iwe ni aidha ni kwa kulazimishwa ama kwa kujiamulia mwenyewe kufanya vitendo kama hivyo.
Kwa namna moja ama nyingine, ukiendekeza sana masuala ya rushwa, mfano kama utahitaji kitu kutoka kwa mwalimu, ukahitaji labda rushwa ya ngono, psychologically itakuwa imekuharibu wewe na taaluma yako kiujumla. Lakini rushwa pia inaweza ikapelekea hata kifo, kwa sababu tunaweza tukawa tunajiingiza kwenye masuala mengine labda ya unatakiwa ufanye kitu fulani, labda mtu akakushawishi ukafanye kitu fulani kwa ajili ya manufaa yake yeye mwenyewe, ile tunaita ni rushwa. Mwisho wa siku inaweza ikakupelekea hata wewe ukajiingiza kwenye masuala matatizo, ukapata hata kifo.